Wadau, leo tuko Chanika, tunawaletea nyumba hiyo ya kisasa kabisa, nyumba kubwa inauzwa kwa bei nafuu kabisa, shilingi milioni 45 tu. Milioni 45 ya Tanzania inauzwa nyumba hii. Nyumba iko mtaa mzuri, majirani kama unavyowaona, watu wamejenga kabisa, alafu iko barabarani, una uwezo wa kufanya vyovyote kibiashara, pia kimakazi. Nguzo ya umeme ndio hiyo, inauzwa kwa milioni 45 tu. Kutokana na muda, naenda kuweka mazingira ya ndani. Nyumba hii ni kubwa, ina eneo la kutosha kabisa. Kwa milioni 45 tu, naenda kuonyesha mazingira ya ndani, mdau wangu. Kabla sija kuonyesha mazingira ya ndani, hapo unachokiona mbele hicho ni kisima cha maji. Nyumba hii ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, ina dining room, ina sitting room, ina public toilet, ina jiko, ina store na chumba kimoja ni master. Haya, mazingira ya ndani ndio hayo. Tunaingia ndani. Hii ni public toilet, choo cha familia, kuna sehemu ya kunawia. Tunafungua milango mizuri kabisa. Wadau, nyumba hii sio ya kuikosa. Kwa mhitaji serious, nyumba hii sio ya kuikosa, ni nyumba ya kisasa kabisa kwa bei nafuu.
Kila kitu kipo sawa, hali nzuri, lakini kesho lazima nimpeleke mwanasaikolojia wa watoto.
Sehemu ya kulia chakula ndio hii, kuna sehemu ya kunawia kama unavyoona.
Bila shaka. Kwa nini yule alinipigia simu?
Hii ndio sitting room, sebule.
Hapana, ningemhoji Tarun.
Mazingira yako safi kabisa.
Haya imetosha, umeanza kunitesa.
Ina vyumba vitatu vya kulala kama nilivyoelezea. Kwa maelezo zaidi piga simu tuweze kuzungumza.
Nyamaza, nakuelewa. Na kamwe sitosahau